Hujambo na karibu mtazamaji. Rais William Ruto amezindua mradi wa reli mjini Mombasa unaashiria mwamko mpya kwa wasafiri wanaoingia ndani ya kisiwa cha Mombasa. Rais William Ruto alizindua reli hiyo akisema kuwa itatatua changamoto za usafiri ambazo zimekuwa zikishuhudiwa kwa muda mrefu na ambazo zimekuwa zikiwaathiri Wakenya wanaotumia reli ya kisasa ya SGR huko Miritini. Treni hiyo itasimama katika vituo tofauti vikiwemo Changamwe, Shimanzi na hata kisiwani Mombasa, na itawagharimu wasafiri shilingi 50 pekee ambao wanakadiriwa kufikia 4,000 kwa siku.
Today's commissioning is a landmark occasion for Mombasa, the coastal city, and the entire nation. Ladies and gentlemen, this event is also of great historical significance. Here at Kilometer Zero, the Kenya-Uganda Railway began nearly 130 years ago.
Mradi huo wa ukarabati wa reli wa kilomita 13 uligharimu shilingi bilioni 2.6 na utachangia ukuaji wa utalii ambao ni kitovu cha uchumi wa pwani.
Zamani tulikuwa tunaona wengine tu wanafanyiwa, sasa hivi tunayaona yakifanywa maeneo haya ya jimbo la Pwani, si ni kweli? Sasa pendapo wema ulipo nini? Basi msalimieni kwa alama yangu tafadhali, salimieni kwa alama yangu.
Toka hapa Mombasa City CBD kwenda SGR Terminus, taxi 1,000, matatu 400, lakini train ni shilingi 50.
Rais Ruto pia ameeleza kuwa ni njia mojawapo ya serikali kuiunganisha Mombasa na nchi jirani ya Uganda kupitia reli na hata mpango mzima wa kupanua bandari ya Lamu nchini kupitia mradi wa LAPSSET. Mzee Hussein Jafar ambaye ni mkazi wa Mombasa ameomba serikali ya kaunti ya Mombasa iwapatie nafasi wafanyabiashara wadogo wadogo na kina mama ili kujichumia riziki zao na wasafiri pia wapate kujiburudisha na vyakula vya ukanda wa pwani.
Lazima hii garden itafunguliwa kwa wafanyabiashara wadogo wadogo na akina mama wapate riziki zao na wasafiri pia wapate kuburudika na kupata chochote chakula.
Mimi ni Abdalla Abrari na hii ni Abrar TV.